Amina. Basi kwa niaba yangu na kwa niaba ya wakazi wa Kilifi, tungependa pia kupeana pole zetu kwa familia ya mwenda zake. Tunajua wazi kwamba huu ni wakati mgumu, ni wakati mgumu si kwenyu peke yenu, lakini wakati mgumu kwa Kilifi mzima, ni wakati mgumu kwa Warabai. Tumepoteza kiongozi shupavu. Kwa hivyo letu ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba airehemu roho yake pahala pema peponi. Ikiwa sisi ni wanafunzi, tutajifundisha kitu kimoja peke yake kwa Mheshimiwa Kamoti. Tusahau mengi, lakini hilo twende nalo. Kamoti ni mtu ambaye alipiga siasa yake ile tunaita politics of tolerance. Hapigi kifua, hang'oi mabango ya wenzake, hatukani wenzake. Ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ana utu na ana maono. Ikiwa yote tutayasahau, twende na hilo moja. Si siku ya siasa, ni siku ya majonzi. Because the family is hurting and is hurting much. Kwa hivyo pia mimi sitazungumza siasa hapa. Nataka nikome hapo na nimwite the Right Honorable Prime Minister, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ili apeane rambirambi.